Tunaye kijana na mwanafunzi, lakini pia mtu ambaye anaishi maisha kwa uhalisia ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mbele yenu yuko pale. Sasa niombe kwa ufupi tuweze kumruhusu aweze kuwasalimia wana Mwanza, lakini pia Watanzania na kutoa sala angalau kwa dakika moja ya kumkumbuka John Joseph Pombe Magufuli. Karibu.
Mwanza oye! Romani oye! YCS oye! Mwangaloka! Mwakeye! Amang'ana mbuya! Oimole! Kwanza kabisa nipende kutambua uwepo wa Sham Baba Askofu, Mama Janet Magufuli, Nguza Samike pamoja na Doto M. James, viongozi wote, ndugu zangu mapadri, namuona hapa mlezi wa YCS jimbo la Mwanza, Padri Faza Mtema. Mtema oye! Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitembelewa na wananchi wake na alikuwa na kipaji kikubwa cha kuweza kutatua matatizo mbalimbali papo kwa papo. Mwaka 2018 akiwa Iringa aliweza kutatua tatizo la mama ambaye alinyang'anywa ardhi mkoani Iringa. Kwa wale wenye fedha wanafahamu, waliweza kumnyang'anya ardhi yake, na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliweza kulitatua hili kama ifuatavyo.
Iringa oye! Iringa oye! Ndugu zangu wana Iringa, ninatambua hapa Iringa kuna migogoro ya ardhi. Ukweli au sio kweli? Sasa ninaruhusu kama kuna mtu anaweza akawa na changamoto apite hapa tuweze kuitatua sasa hivi. Ninajua kuna madudu humu. Iringa oye! Mpatieni maiki. Usalama hapo mmoja, nenda kamchukue huyo mama aje hapa. Mama, una changamoto gani mama?
Naomba unisaidie baba yangu, nisaidie baba Magufuli, nina matatizo.
Usipige magoti mama, mimi mwenyewe ni mtu kama wewe tu.
Naomba unisaidie baba, naomba unisaidie baba yangu.
Simama mama, ueleze shida.
Mume wangu, mimi ni mjane, mume wangu aliniachia ardhi, lakini wenyewe wamenipokonya, wamenipokonya. Nimefuatilia baba yangu, nimefuatilia kila maeneo, lakini sisaidiwi, sisaidiwi mimi, wenyewe wanatoa rushwa.
Ulipita mpaka kwa DC.
Nimefika hadi kwa mkuu wa mkoa, nimeenda hadi kwa mkuu wa wilaya, sijapata msaada wowote. Naomba unisaidie baba yangu, nisaidie, nateseka na wanangu, nateseka mimi jamani, nateseka, wanangu hawana pa kukaa.
Mama nyanyuka mama, shida yako imetatuliwa mama.
Nisaidie baba yangu.
Shida yako imetatuliwa mama. DC yuko wapi? DC yuko hapa. DC. Yaani ninakuja kuongea na Wanairinga, DC hayuko hapa. Mkamueleze.
Mheshimiwa nipo.
Ah, kumbe uko hapa.
Kwa mheshimiwa.
Kesi ya huyu mama unaifahamu?
Mheshimiwa, kwa majina naitwa
Sijakwambia utaje jina. Kesi ya huyu mama unaifahamu?
Mheshimiwa Rais, kesi hii ilifika, lakini kulingana na majukumu mengi ambayo yapo ofisini nilishindwa kuifanyia kazi. Nilikuwa na harusi honeymoon.
Kwa hiyo wewe unashindwa kusaidia Watanzania masikini, unaenda kula honeymoon. Hebu kwanza na mkuu wa mkoa, hebu mpe mkuu wa mkoa hapo.
Na mkuu.
Mkuu wa mkoa, wewe kesi ya huyu mama unaifahamu?
Kusema kweli mkuu. Huyu mama
Sio uanze kujing'atang'ata, kesi ya ujui.
ilifika.
Sasa Japo yuko hapa. Kuanzia leo hawa Kuanzia leo hawana kazi. Na japo kama utakuwepo hapa uweze kutafuta mtu yoyote ambaye anaweza akakaimu nafasi ya DC. Hata hapa hapa kama yupo mchague hapa hapa awe DC anayeweza kusimamia maslahi ya Watanzania masikini. Iringa oye! Kwanza kabisa, sasa wewe mama, hebu nyanyuka hapo, mpatie mic. Sasa kuanzia DC aliyetumbuliwa, mkuu wa mkoa aliyetumbuliwa, mtamchangia huyo mama shilingi milioni 2 kila mtu. Na mimi hapa nitatoa shilingi milioni 5.
Asante sana baba yangu.
Pia uzunguke huko, kuna wakuu wa wilaya wakupatie hizo pesa. Uje na hapa kwa Mama Janeth Magufuli hapa, na yeye aweze kukuchangia. Iringa oye! Iringa oye! Na ninaeleza tu ndugu zangu, kama kuna viongozi wa namna hii sitaki kuwasikia. Huko uliko leo liwe funzo. DC pamoja na mkuu wa wilaya hawana kazi. Kama mnaweza mkalime hata nyanya kama ni rahisi. Nashindwa kutumikia Watanzania masikini.
Piga vita sana mapenzi ya jinsia moja na kuwahimiza vijana wachape kazi kwa maslahi mapana ya taifa lao kama ifuatavyo.
Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, kwanza nipende kuhamasisha sana haya masuala sijui ya ushoga, masuala ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, ndugu zangu, myapige vita kweli kweli, kwa sababu yanaharibu tamaduni zetu za Afrika na tamaduni zetu za Tanzania kwa ujumla. Mimi niko tayari hata kama wakininyima mikopo, siwezi nikaishi kwa mikopo kwa makanuni ya ajabu ya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, wakuu wa wilaya, madasi, wachungaji, maaskofu, namuona hapa askofu anayafahamu haya kwamba yanaleta changamoto nyingi sana. Pia hata Padri Father Mtema hapa anajitahidi sana kushepu wanafunzi wa Roman Katoliki kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye maadili yaliyo bora. Tanzania oye! Mkapinge ushoga, kwa sababu sisi tunaweza tukaishi hata kwa fedha zetu za ndani. Wakitunyima mikopo, tutafanya namna yoyote. Hapa tuna wataalamu hapa, kuna Dr. James hapa, katibu wizara ya fedha, hivi yupo? Anaweza akasimamia tukaweza kujiendesha kwa fedha zetu za ndani sisi wenyewe. Tanzania oye! Dr. M. James oye! Na hapa sikukosea kuteua, ni mchapakazi kweli kweli.
Wapendwa ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, Mheshimiwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa uhai wake aliacha maneno ya mwisho yenye wosia wa kujenga, kuinua, kukuza ushirikiano, kuacha ubaguzi wa kidini, kirangi na kitabaka katika maeneo kama vile mkoa wa Kilimanjaro kwa Wachaga, Mwanza kwa Wakerewe, alienda pia Mafinga na maeneo mengine mbalimbali kama ifuatavyo.
Ukerewe oye! Ndugu zangu wana Ukerewe, mimi ninasema ukweli tu, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Tunayoyafanya ndugu zangu ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa hasa Watanzania masikini. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, ipo siku mtakuja kukumbuka kwamba kalikuwepo na kama Magufuli, kwa sababu tunayoyafanya sisi ni kwa ajili ya maslahi makubwa ya Watanzania masikini wa kesho. Na kutokana na kuchapa kazi hivi, unaweza kushangaa siku moja nikafika kule mbinguni, hata Mungu akaniteua kuongoza malaika taratibu taratibu. Mwanza oye! Mimi ni mtumishi wenu na ninawaambia ndugu zangu, najua mlinipenda pamoja nani, kwa sababu ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana Ya Watanzania, hasa hasa Watanzania masikini. Niwaase ndugu zangu, mumtangulize Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini mkajenge Tanzania yenu. Mimi ni mtumishi wenu na ninawaambia ndugu zangu, ipo siku mtanikumbuka. Na mimi najua mtanikumbuka kwa mazuri, sio kwa mabaya, kwa sababu nilisacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania masikini. Niwaase ndugu zangu, msibaguane kwa rangi, msibaguane kwa udini, msibaguane kwa ukabila, mumtangulize Mungu mbele, mkachape kazi kweli kweli. Tanzania oye! Tanzania oye! Kwa hiyo niwashukuru sana Teki pamoja na maaskofu, mnaonyesha ni jinsi gani mna uchungu na taifa lenu. Hivi karibuni nimeambiwa mmefight na mkapambana kwa ajili ya maslahi ya Watanzania masikini. Baba Askofu, Kardinali, mapadri wote, Mungu awabariki sana. Na nipende tu kuwaambia kwenye haya maswala sijui ya ushoga, maswala ambayo yatadidimiza taifa letu, msiogope, kwa sababu kuna maisha baada ya hapa duniani. Nendeni mkasimamie maslahi ya Watanzania masikini. Wazungu wanasema if you fail to plan, you plan to fail. Hata mpigania uhuru wa watu weusi nchini Marekani mwaka 1959 alikuwa anaitwa Marcus Garvey, aliwahi kusema it is better to die free than to live as a slave. Tanzania oye! Tanzania oye! Kawekamo oye! Kawekamo oye! Ndugu zangu, niwashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Stefano Shimba Joseph. Ninasoma chuo kikuu cha Sauti Sheria. Father Sanga hapa anafahamu. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa project nzuri sana na nikasema leo nije nimuombe mama yangu hapa Janet Magufuli Ngusa Samike pamoja na Mheshimiwa Doto M. James. Namuona hapa Ngusa Samike ameniletea zawadi ya beji ya Afrika. Nashukuru sana mheshimiwa. Huyo alikuwa katibu ofisi yangu ya Magufuli. Jamani, ndo ninavaa beji hivi ya mheshimiwa. Nashukuru sana katibu wangu, Mungu akubariki. Nilimteua akawa katibu ofisi ya Rais Ikulu. Sisi tunaita mni Ikulu. Mni Ikulu oye! Sasa ndugu zangu, tulikuwa tumeandaa filamu ambayo inakuja kwa jina la The Legend of Magufuli. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania na kizazi kinachokuja kiishi yale aliyokuwa anaishi nayo mzee wetu, yasiishie kupotelea kwenye mioyo yetu. Sasa tukaanza tukaishuti mwezi wa 12. Tena leo nilitaka nimuombe Baba Askofu iwe siku ya uzinduzi wa filamu hiyo ya The Legend of Magufuli, lakini kwa sababu za hapa na pale hatuna management na vile vitu, ndugu zangu, kama mnavyofahamu, zinahitaji iwepo management ambayo inaweza ikawa manage kwa namna moja au namna nyingine. Sasa nikaja hapa leo namuona Mama Janet na amependeza kweli kweli. Amevaa na nguo ya kitenge hapa, amependeza kwa kweli Mama Janet oye. Mimi nitamuomba tu atusaidie kutafuta management, tutengeneze hii filamu. Hata atakaye kuja kuzaliwa 2050 ni mtoto mdogo atajua kuna mtu aliitwa Magufuli alichapa kazi. Tupandikize mioyo ya kazi kwenye mioyo ya kizazi chetu. Kwa hiyo Mama Janet, Mheshimiwa Ngusa Samike, Doto M. James na ndugu zangu wote mlioko hapo, nitawaachia hili swala kama Ikiwapendeza sana mtusaidie tuweze kufanikisha hili swala. Sitaki falsafa ya Magufuli ifie hapa, ni lazima tuende nayo, na wenye nguvu hiyo ni sisi wenyewe vijana. Vijana ndio tunaweza tukalijenga taifa letu. Hayupo mtu atakayetoka Australia, sijui China, Canada, Pakistani kuja kutujengea nchi yetu, ni sisi wenyewe, hasa hasa vijana. Ninawashukuru sana waheshimiwa, Mungu awabariki sana. Baba Askofu Father Mtema, Mungu awabariki sana mapadri wote, ndugu zangu wageni waalikwa, masista, mabibi na mabwana, wanafunzi kule. Mimi nimesoma Mwanza Seko pale, sio mbali sana. Mungu awabariki pia kwenye mitihani yenu ya form 6, form 4, mje mjenge Tanzania. Itafika sehemu tutakosa experts, tutajikuta tunazalisha taifa ambalo linashindwa kuwa na tija. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, nipende kuwasilisha.